Matumaini yetu kwamba ni mzima popote pale ambapo unatutazama kutokea. Na leo katika meza yetu ya habari tumepokea taarifa ambayo sio nzuri au ni ya kuhuzunisha kwa namna moja au nyingine. Taarifa yenyewe inahusiana na kifo cha mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale. Habari zaidi zinasema kuwa Mfugale jana aliondoka na ndege akiwa na katibu mkuu wa ujenzi kuelekea Dodoma kwa safari ya kikazi, ambapo leo saa 5 asubuhi amezidiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma, Tanzania, ambapo ndipo mauti yamemfika muda mchache baada ya kufikishwa. Ikumbukwe kuwa Engineer Mfugale alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Consolata Fathers Primary School mjini Iringa, na mwaka 1975 alimaliza elimu yake ya shule ya upili katika shule ya upili ya Moshi, ambapo mwaka 1977 Mfugale aliajiriwa katika Wizara ya Ujenzi na mwaka 1983 alipata shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Roorkee huko nchini India. Mwaka 1991 Mfugale alisajiliwa kama mhandisi mtaalamu na mwaka 1992 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa. Mwaka 1994 hadi mwaka 1995 alipokea shahada yake ya pili katika chuo kikuu cha Rochebroch nchini Uingereza. Mwaka 2003 alipokea tuzo ya Distinguished Engineering Accomplishment ambapo aliteuliwa kuwa mhandisi mkuu wa madaraja nchini Tanzania, wakati huo huo akiwa masomoni huko nchini Uingereza. Na mwaka 1995 alitafiti na kutengeneza mfumo madaraja hapa nchini. Lakini ikumbukwe kuwa alitengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja kwa jina la Tanzania Bridge Management System, ambapo mwaka 2014 alisajiliwa kuwa mhandisi mshauri na kuwa mwanachama wa chama cha wahandisi Tanzania. Ametumia muda wake mwingi kama mtaalamu wa madaraja, ambapo alibuni daraja la Malagarasi. Baadhi ya madaraja aliyoweza kusimamia akakamilika kujengwa ni daraja la Mkapa Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Mozambique huko Ruvuma, daraja la Rusumo, daraja la Kikwete huko Malagarasi, daraja la Nyerere huko Kigamboni. Lakini pia Mfugale akiwa mtendaji mkuu wa TANROADS amesaidia ujenzi wa madaraja 1400 nchini Tanzania. Amebuni na kusimamia barabara za kitaifa zenye urefu wa takriban kilomita 36,258. Lakini pia ni mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo inaendelea kujengwa hapa nchini. Lakini pia Mfugale ni mjumbe wa timu ya majadiliano ya miradi mikubwa ya umeme. Mwaka 2018 alitunzwa tuzo ya uandishi ya Engineering Excellence. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa wasifu kwa kifupi wa Engineer Patrick Mfugale ambaye amefariki dunia leo hii saa 5 asubuhi huko jijini Dodoma.